Je, wajua? Kanisa Katoliki lina desturi ya kufunika sanamu na misalaba yote isipokuwa vituo vya njia ya msalaba kuanzia Dominika ya tano ya Kwaresma. Misalaba hufunuliwa mara tu baada ya Ijumaa Kuu na sanamu hufunuliwa muda mfupi kabla ya kuanza adhimisho la mkesha wa Pasaka, yaani Jumamosi Kuu usiku. Kwa nini sanamu na misalaba hufunikwa? Zipo sababu kubwa mbili, moja ni ya kibiblia na nyingine ni ya kimantiki au kiteolojia. Sababu ya kwanza ni kwamba baada ya Yesu kumfufua Lazaro, Wayahudi walianza kumtafuta ili wamuue. Matokeo yake Yesu hakutembea tena hadharani kati ya Wayahudi, bali alitoka hapo akaenda mahali karibu na jangwa. Rejea Yohana 11 aya ya 54. Hivyo tendo la kufunika sanamu na misalaba linatukumbusha kuwa Yesu mwenyewe aliacha kuonekana hadharani na kujificha kwa kuwa alijua sasa saa yake ya kutukuzwa bado, yaani saa ya mateso, kifo na ufufuko wake haikuwa imefika. Sababu ya pili ni ya kiteolojia au kimantiki. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kutafakari mateso ya Bwana. Katika kipindi chote cha mateso na kifo cha Yesu, Yesu alificha umungu wake na hivyo kuonekana tu kama binadamu wa kawaida asiye na nguvu yoyote. Kumbe kufunika kwa sanamu na misalaba kunaashiria pia kitendo cha Yesu kuficha umungu wake na kuonekana zaidi katika hali ya kibinadamu, ili katika udhaifu wake atukomboe sisi. Labda swali lingine linaweza likuwa, mbona sanamu nyingine za watakatifu hufunikwa pia? Basi jibu ni rahisi tu, haifai watumishi kujionyesha hadharani wakati Bwana wao amejificha. Basi nawatakia kutafakari vyema mateso ya Yesu Kristu tukianza katika juma hili la tano. Tumsifu Yesu Kristu.